Vipi kama nikisema kwamba nataka ujibu hilo swali?
Na kwa nini unataka kujua?
Vipi kama inanisumbua sana nikikuona uko na Viola?
Afadhali nimewakuta nyote kama mlivyo. Naombeni nitoke nje mwende pale kuna kimwete. Nina kikao na nyie sasa hivi.
Una akili kweli wewe?
Kwani kuna mahali umeona mimi punguani?
Ah. Kwa hiyo sasa wewe ulichokifanya mle ndani ni sawa kabisa eh? Yaani unaitisha watu kikao kwa ajili ya kusema mambo ya chooni kweli?
Nimefanya kosa gani? Au kwa sababu wewe unaongea kwa sababu sio kazi yako wewe kusafisha milenda kule chooni, si ndio?
Mariam, ungekuwa hutaki kusafisha milenda basi ungesoma na kuwa bosi.
Nini?
Ndio. Ungesoma sasa hivi ungekuwa upo ndani na sio kufagia vyoo. Kwa elimu yako, hata hiyo kufagia vyoo unabahatisha tu. Lakini bado unajifanya kuongea mke wangu. I say, unanitia aibu sana wewe mwanamke. Haki ya Mungu unanitia aibu wewe mwanamke. Yaani mimi sijui hata niweka sura yangu mimi jamani. Hivi wewe una nini lakini mke wangu una nini? Eh?
Kwa kipi nilichokifanya mimi mpaka kikakutia aibu pale ndani?
Kila kitu ulichokifanya umenitia aibu mimi. Hivi unadhani watu watakuwa wananiangaliaje mimi humu ndani? Eh? Si watakuwa wanajiuliza watu ni mwanamke aina gani mimi jamani Jofu? Yaani unakuwa bado huna elimu lakini
Boss lady walking in the room so bold, eyes like fire and a heart of gold. Mashindano ya ofisini, vita vya mwituni. But her crown stays steady, hakuna wa kuichukua. Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Wanasema maisha ni mchezo wa kisu, lakini ye anaendeshwa na hisia tu. Moyo wake ni ngome, hawezi kuvunjwa. Anatawala kwa upendo bila kufinyangwa. Jua linapozama.
Mariam, uko sawa?
Niache peke yangu Epi.
Nawezaje kukuacha mwenyewe ukiwa kwenye hali kama hii? Acha basi kulia, niambie kuna nini? Usiniambie bado unanung'unika kwa sababu watu hawafanyi usafi chooni. Jamani, tayari umeshaongea na wamekuelewa. Nadhani watalifanyia kazi. Kwa haina haja ya kuendelea kulia.
Epi, naomba nikuulize kitu. Kwani kutokuwa na elimu ni vibaya?
Mariam, sio kila mtu ana elimu. Kuna watu wengi sana hawana elimu, lakini pia wanaishi maisha ya kawaida tu. Kuna nini kwani?
Kwani kazi yangu ya usafi ni mbaya au inadhalilisha?
Mariam, kazi yako ni nzuri sana. Ina heshima na ya halali pia. Kwa nini unaongea hivyo? Basi usilie. Inatosha.
Sasa mbona hujarudi nalo?
Nini?
Kwani hapo uliondoka na nini? Na ulipeleka wapi?
Amesema atalipitia. Ananiletea.
Atalipitia?
Nimekuambia na kazi nyingi.
Kazi nyingi? Kazi nyingi kiasi ambacho hawezi kusaini.
Mbona unielewi? Basi fuata mwenyewe. Mbona kama unanikwepa? Ina maana lile kisi halijamshawishi au?
Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na
Uko sawa sasa?
Niko sawa Epi. Nashukuru sana. Maana nilikuwa nahisi kama kuchanganyikiwa hivi.
Hakuna shida. Nadhani hata mimi ningekuwa kwenye hali yako na ungefanya hivyo hivyo. Ni ile ile swala la choo au kuna kingine? Umegombana na Jofu?
Wewe acha tu Epi. Nyie furahieni mapenzi hivi hivi tu. Lakini kwenye ndoa ni msalaba, tena msalaba wa Calvary.
Pole. Lakini mnaweza mkazungumza yakaisha.
Ndiyo. Kuzungumza mtazungumza. Lakini kuna kipindi mazungumzo yanakwama na kila mtu anachukua njia yake.
Sidhani kama wewe na Jofu umefikia huko.
Subiri mpaka Alvin akusaliti, ndio utaona kama upendo unafanya kazi. Samahani kwa kukwambia hivyo. Angali penzi lenu bado jipya.
Hakuna shida Mariam. Najua hukumaanisha. Kama bado nampenda, mnaweza mkayamaliza tu.
Ndiyo, wakati mwingine upendo hautoshi.
Tuachane nayo. Twende tukale.
Hapana, wewe nenda tu, mimi siendi.
Twende bwana. Twende.
Neli, najua uko busy, lakini naomba unisaidie ile faili. Nikusaini tu mwanangu.
Mbona sipo hata busy sana ndugu yangu. Alafu mbona faili tayari nimesha saini?
Lakini Ana ameniambia uko busy na ndio maana nimekuja kukuomba.
Kwa bahati mbaya ulimtuma na mambo mengi sana.
Nilimtuma sasa. Alijituma mwenyewe lakini matokeo yake hajakamilisha kazi. Basi poa. Shukrani sana.
Naona umepata kiburudisho sasa kwenye mateso yangu, au sio?
Aha. Naona mwenzangu kila siku nasemaga mimi yangu macho. Sasa na mimi leo naona ya kwako sasa. Leo hii na mimi naweza kusema yangu macho.
Wewe tena.
Madam Nice ameita ofisini kwake.
Haya, nenda. Wameshaniambia nifunge mdomo wangu. Hiyo ni sifa ya secretary. Umechukua muda mrefu sana kurudi.
Nilikutana na changamoto kidogo, unaweza kaenda.
Muda wenyewe ushaenda. Basi tena.
Sasa unaenda wapi?
Nenda ofisini kwa Madam Maya. Na shida naye kidogo.
Unafanya nini hapa Jofu?
Nimekuja kuongea na wewe Nice.
Mimi sitaki kuongea na wewe Jofu.
Mimi nataka sasa.
Unajua kwa nini nilikuwa na wewe kwa kipindi kile Jofu? Ni kwa sababu ulikuwa ni mtiifu sana kwangu na ukuwa na makelele. Sasa naona nilikosea. Umekuwa ukiongea sana kama debe la kulindia mpunga shambani. Yaani ningejua wewe ni king'ang'a namna hii, wala mimi singeweza kuwa na wewe.
Sasa ameenda wapi jamani? Wote hawapo.
Nikusaidie nini Viola?
Nimekuja kuongea na wewe madam.
Ongea na kusikiliza.
Najua kuna kitu kinaendelea kati yako wewe na Nelly. Au unaweza kusema unataka kiendelee kati yako na Nelly.
Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na
Nakupenda.
Na unavyonisukuma mbali naumia zaidi. Unajua nimekaa nimefikiria, nimeona kuwa ni mwanamke wa ndoto zangu. Nikiwa na wewe najiona nimekamilika.
Naona utakuwa umesahau Jofu. Umeoa na una mke. Na kwa sababu ya huyo mwanamke uliamua kuniacha na kuwa naye yeye. Nini kimepungua Jofu? Nimechoka kuzunguka na wewe duara kila siku. Yaani mazungumzo haya ya Jofu kila siku hayaishi.
Tayari tushazungumza na tukayamaliza. Na tukarudiana kabisa. Sijui ni kitu gani kimetokea mpaka umeamua kuniacha tena. Unajua nimefanya kila kitu kwa ajili yako. Nilimdanganya mke wangu kuwa nimetapeliwa hela ili tu nisiondoke kuwa mbali na wewe. Unataka nifanye nini sasa? Eh? Niambie. Kama ni mke wangu nitamwacha ili tu niwe na wewe.
Sasa naona ni afadhali ungeondoka. Kwa sababu laiti ungeondoka, wala tusingeweza kuwa hapa.
Hivi Nice, unawezaje kunifanyia hivi kwa yale yote niliyokufanyia wewe?
Unaanza kunikera Jofu. Na ukiendelea hivi nakwambia, ukiendelea hivi Jofu, sina budi kukufukuza kazi. Hey.
Hauwezi kunifukuza. Kama ukifanya hivi, kila mtu ndani atajua kuwa wewe una mimba yangu.
Shit. Ni bora kusiwe na mtu aliyotusikia Jofu. La sivyo utanitambua. Wewe, hebu kaa hapo. La. Unaenda wapi?
Boss lady walking in the room so bold, eyes like fire and a heart of gold. Mashindano ya ofisini, vita vya mwituni. But her crown stays steady, hakuna wa kuichukua. Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Wanasema maisha ni mchezo wa kisu, lakini ye anaendeshwa na hisia tu. Moyo wake ni ngome, hawezi kuvunjwa. Anatawala kwa upendo bila kufinyangwa. Jua linapozama bado anang'aa, hakuna giza linaloweza kumzuia. Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Mikono yake inajenga, si kubomoa. Hekima na nguvu zinamtoa mbali sana. Ni upepo wa bahari, utulivu wa moyo. Hata dhoruba hawezi kumzuia, endelea. Boss lady, boss lady,